Tembea tukuone. Tembea mwana wa Mungu. Tembea wewe Bwana. Mwana wa Mungu tembea leo Baba. Tembea Bwana, tembea tukuone. Yesu tembea wewe Bwana.
Hiyo makofi haitoshi.
Haya.
Yaani mjaona vile wameimba?
Hiyo ni Bwana.
Si tushangilie vizuri. Kwa majina ni Gideon Madheri ama Roadside. Nimeokoka, Kristo Yesu bado ni Bwana, bado namtumainia. Amenisaidia na hata kufikia wakati kama huu na hata kunipa nguvu ya kusimama katika umati. Si ni neema za Bwana?
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bila kuchukua muda kwa sababu masaa yetu yameenda. Naomba niwakaribishe wanakwaya na wimbo mmoja.
Amen. Amen.
Bado watubariki.
Paulo na Sila wakiwa gerezani. Paulo na Sila wakiwa gerezani, usiku wa manane wakamsifu Bwana. Sifa zikapanda kama manukato mema, malaika wa zamu wakapata kazi. Paulo na Sila wakiwa gerezani, usiku wa manane wakamsifu Bwana. Sifa zikapanda kama manukato mema, malaika wa zamu wakapata kazi. Sifa, chakula kitamu kinachomshibisha Mungu, akipewa kwa roho na kweli, mbingu zinasherehekea. Sifa, chakula kitamu kinachomshibisha Mungu, Kitamu kinachomshibisha Mungu, akipewa kwa roho na kweli, mbingu zinasherehekea. Sifa chakula kitamu kinachomshibisha Mungu, akipewa kwa roho na kweli, mbingu zinasherehekea. Sifu Bwana ukiwa gerezani, msifu ukiwa mgonjwa, wakati unaofaa na usiofaa. Sifa ni za nyakati zote. Sifu Bwana ukiwa gerezani, msifu ukiwa mgonjwa, wakati unaofaa na usiofaa. Sifa ni za nyakati zote. Sifa chakula kitamu kinachomshibisha Mungu, akipewa kwa roho na kweli, mbingu zinasherehekea. Sifa chakula kitamu kinachomshibisha Mungu, akipewa kwa roho na kweli, mbingu zinasherehekea. Sifa chakula kitamu kinachomshibisha Mungu, akipewa kwa roho na kweli, mbingu zinasherehekea.
Kwa ni vizuri. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jameni?
Shangwe nyumbani
Piga makofi namna hii. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jameni? Shangwe nyumbani mwa Bwana. Ukihitaji huo wimbo unaingia YouTube, unatafuta Karungo Waititu. Shangwe shangwe nyumbani mwa Bwana. Shangwe shangwe nyumbani Shangwe shangwe nyumbani mwa Bwana.
mwa Bwana.
Bwana
ametoa shangwe.
Ni upendo upendo nyumbani mwa Bwana. Upendo upendo nyumbani mwa Bwana. Ni upendo upendo nyumbani mwa Bwana. Bwana ametoa
shangwe.
Furaha furaha nyumbani mwa Bwana. Furaha furaha nyumbani mwa Bwana. Furaha furaha nyumbani mwa Bwana. Bwana ametoa
shangwe.
Hivyo ndivyo ilivyo katika nyumba ya Bwana. Ingieni ndani, nyote mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Maana katika nyumba ya Bwana machozi imepanguzwa. Haleluya.
Hakuna kilio nyumbani mwa Bwana. Hakuna
Nani atanisaidia? Hakuna hiyo, kilio nyumbani mwa Bwana.
Hakuna
Bwana ametoa
shangwe.
Ni hakuna
Laana nyumbani mwa Bwana. Hakuna laana nyumbani mwa Bwana. Hakuna laana nyumbani mwa Bwana. Bwana ametoa shangwe. Hakuna majuto nyumbani mwa Bwana. Hakuna majuto nyumbani mwa Bwana. Hakuna majuto nyumbani mwa Bwana. Bwana ametoa shangwe. Hakuna mateso nyumbani mwa Bwana. Hakuna mateso nyumbani mwa Bwana. Hakuna mateso nyumbani mwa Bwana. Bwana ametoa shangwe.
Hivyo ndivyo ilivyo katika nyumba ya Bwana. Ukiingia haya yote yatakufuata. Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani?
Kimbia kimbia nyumbani mwa Bwana. Kimbia kimbia nyumbani mwa Bwana. Kimbia kimbia nyumbani mwa Bwana.
Kimbia.
Bwana ametoa shangwe.
Mmealikwa nyumbani Mmealikwa nyumbani Ni mmealikwa nyumbani Bwana ametoa
mwa Bwana. mwa Bwana. mwa Bwana. shangwe.
Wamrukie Bwana.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wapi shangwe na vigelegele kwa Yesu jamani? Wazee watawacha mambo makubwa, watawacha yote, wamwimbie Bwana.
Wazee
Asifiwe. Huko nyuma Bwana asifiwe.
Amen.
Asante kwa Bwana kwa kipindi hiki ambapo nimepata fursa na neema ya Bwana kusimama mbele zenu ili kuweza kuleta neno la Bwana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa majina naitwa James Rukungu Wanjao na nimeokoka.
Amen.
Kristo ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Aliniokoa nikiwa kijana na akanidumisha katika njia ya wokovu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Sio kuwa nilikuwa mzuri zaidi, lakini kwa neema za Bwana akanihurumia na kunisafisha na nikawa kiumbe kipya katika jina la Bwana. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo wakati huu ni wakati wa kusikia neno la Bwana.
Amen.
Lakini kabla hatujasikia neno, ningependa tuimbe wimbo inasema, Jehova Jire, Mungu wa Israeli, hakuna Mungu kama yeye. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo waimbaji wangekuwa wamefika tu watupee vifungu viwili ili kwamba tukaweze kualika uwepo wa Bwana katika maeneo haya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni wakati wenu. Fungua moyo wako ili ukapokee neno la Bwana katika jina la Bwana.
Haleluya.
Hallelujah. Asante Yesu. Hallelujah. Jehovah Jireh, Mungu wa Israeli,
Siku ya leo niko na neno ambalo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu ili nikaweze kulileta kwa kanisa na pia hata kwa watu ambao hawajajuana na Bwana. Hiyo ni katika Injili ya Luka Mtakatifu, na kuanzia Injili ya Luka Mtakatifu 15 kuanzia 11, maandiko inasema ya kwamba akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya usherati. Alipokuwa amekwisha tumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimuona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu. Yule mwana akamwambia, baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini aliwaambia watumwa wake, leteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni, mleteni ndama yule aliyenona, wakamchinja, tumchinje nasi tule na kufurahi, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Bwana alibariki neno lake. Bwana alibariki neno lake. Hii ilikuwa ni siku mmoja mzee aliyekuwa na wana wawili, mkubwa na hata yule mdogo. Basi yule mdogo akamwambia, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia, nipe urithi wangu. Akaitiza baba yake urithi yule mdogo. Basi baba yake, kwa kuwa alikuwa anampenda, hakusita kumpatia sehemu ya mali yake. Na alipompatia, maandiko inasema ya kwamba yule kijana akakusanya vitu vyake vyote. Ikiwa kama ilikuwa ni shamba, aliweza kuiuza ikawa fedha. Ama alikuwa amepewa kondoo, ng'ombe na mbuzi, yote alizibadilisha zikawa fedha taslimu. Maandiko inasema ya kwamba akachukua vitu vyake vyote, virago, na akashika safari ya kwenda nchi ya mbali. Haleluya! Siku ya leo nimeleta habari njema kwako wewe ambaye haujajuana na Yesu, kwa sababu kuna kitu ambaye Bwana anahitaji ama kukutendea maisha yako. Maandiko inasema akaenda nchi ya mbali. Baba yake labda alidhania ya kwamba atampatia fedha ama sehemu aweze kufanya miradi ama maendeleo yoyote akiwa pale. Kama ingelikuwa ni kumshauri, angelimshauri. Kama ingelikuwa ni kumuonya, angemuonya. Kama ingelikuwa ni kumwelekeza na kumsaidia ili akaweza kuwa mtu mzima wa kutegemewa katika maishani. Haleluya! Lakini maandiko yanasema ya kwamba alikusanya virago vyake na mali yote aliyekuwa amepewa, akaenda nchi ya mbali. Yaani nchi ya mbali ni kusema mafichoni, mbali na watu wa nyumbani kwake, mbali na wazazi wake, mbali na kanisa, mbali na wapendwa. Akaenda nchi ya mbali, mahali ambapo watu hawamjui, ili akaweze kusherekea ama kupiga sherehe na vitu ambavyo aligawiwa. Haleluya!
Amen.
Siku ya leo mpendwa, ya wewe uko mahali pale, umepewa urithi wako na Mungu na umeenda nchi ya mbali.
Mahali ambapo unaenda katika maisha ya anasa, maisha ya kujificha ficha, nchi ya mbali ni kwa shetani, mahali ambapo unafanya matendo ya giza, unapiga, yani unaingia katika maisha ya usherati, unaingia katika maisha ya ulevi, unaingia katika maisha ya anasa ya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Na alipokuwa katika ile mji ya nchi ya mbali, alikutana na watu huko, kumbe wamemngojea, wakamuonyesha vile hajui, wakajua kuna mdosi mmoja ameshuka katika tauni yetu, maana amebeba mkoba uliojaa fedha. Na alipata marafiki wengi, alipata wanawake wengi.
Yes.
Wanawake walipomuona walipiga vigelegele, maana walijua kile amebeba, maisha yao hayatabakia hivyo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Walikula vitu vyake. Alipokuwa akiingia kwa kilabu, alikuwa analipa bili yote ya wazee waliokuwa wakinywa.
Amen. Amen.
Alikuwa anakanyaga kreti ya pombe kwa miguu yake na anaambia waiter, chafua meza. Haleluya.
Amen.
Lakini maandiko inasema kadri siku ilivyokuwa ikiendelea, naye alikuwa fedha inaendelea ikipungua. Bwana natusaidie.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Marafiki ni wazuri wakati ukiwa na fedha, hautakosa marafiki. Siku ya leo alikuwa na mrembo wa Toti, kesho anakuwa na Achieng, kesho ingine na Nyambura, kesho ingine na Nanjala, kesho ingine na Akinyi, kesho ingine na warembo walikuwa wa kila aina. Hakusita kubadilisha, maana alikuwa na mfuko uliokuwa mzito.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa shetani ni mbali, nchi ya mbali ni kwa shetani.
Fire.
Alikula fedha ya urithi, lakini alipokuwa akikula nazo ndizo zilipokuwa zikipungua. Lakini siku moja akakuta ya kwamba hana kitu, hana kitu, yote aliyokuwa nayo imeisha, yote imeisha.
Yote. Yote.
Zingine alikuwa anaporwa.
Yes.
Mtu kama huyo alikuwa anaingia hoteli anakula, analala manyumba makubwa makubwa ya lodging, maana hana kwake.
Yes. Yes.
Yeye ni mgeni, ametembea nchi ya mbali.
Yes.
Lakini siku moja pesa ziliisha, na zilipokwisha akagundua ya kwamba hata yeye anahitaji. Njaa kuu iliingia nchi ile, akajikuta hata na yeye anahitaji, akajikuta ya kwamba ameishiwa, akajikuta amefilisika. Kuangalia kulia kushoto, hakuna rafiki wa kusimama na yeye.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Akashindwa ataanzia wapi, maana huku ni mbali, sina nauli ya kuenda nyumbani, sina rafiki wa kunipea chakula, sina mtu wa kunisimama pamoja. Wale marafiki wakamtoroka. Akaangalia wanawake wote wametoroka, wale waliokunywa pamoja nao wametoroka, amebaki peke yake.
Wote.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Afadhali Yesu ako na huruma.
Amen.
Afadhali kwa Yesu ako na huruma.
Amen.
Nimekuletea habari njema wewe.
Yes.
Siku ya leo kuna habari njema kwako. Afadhali kwa Yesu kuna huruma.
Amen.
Wale waliokula pamoja walimtoroka, wengine hata waliweza kununua mashamba kupitia fedha zake.
Amen. Yes.
Afadhali kwa Yesu kuna huruma.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Na njaa ilipoingia, akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile. Haleluya.
Amen.
Na huyo mwenyeji akaona kazi mzuri ya huyu mtu nitampea ni kazi ya kulisha nguruwe.
Oh.
Oh, Bwana na tusaidie.
Amen.
Kijana aliyekuwa na urithi sasa anaenda kulisha nguruwe. Oh, Bwana na tusaidie.
Amen.
Unajua huyo mwenyeji ni nani? Ni shetani, ndiyo mwenyeji wa dunia hii.
Amen.
Maandiko inasema ya kwamba baada ya vita kuu kule mbinguni, shetani alirushwa duniani na kukasikika malaika wakasema, ole dunia, maana mshtakiwa Ibilisi amewachiliwa duniani ili kwamba awaletee wanadamu Mateso, ili kwamba akawalete tabu.
Oh.
Haleluya! Sasa kijana aliyekuwa na urithi sasa ameenda kulisha nguruwe. Bwana natusaidie. Na akalisha nguruwe. Shetani kazi yake ni kufinya watu. Kazi ya shetani ni kutesa, maana ni mwenyeji wa dunia hii. Sisi ni wasafiri na wapitaji katika dunia hii. Huku si kwetu. Bwana asifiwe. Huku si kwetu, sisi ni wasafiri. Kuna mahali ambapo tunaenda. Dunia hii tunawachia shetani na mapepo zake, maana sisi ni watu wa kusafiri na kuenda. Lakini kijana yule akatamani, alikuwa na njaa, hana kitu cha kukula, aliteswa na shetani, alifanyishwa kazi ngumu, kazi ya kukanyaga matifari, kazi ya kupepetea Wafilisti ngano, kazi yote chafu ni ya shetani.
Amen.
Maana shetani alikuwa amemuiba akamuharibu, sasa alikuwa anabakisha kummaliza. Lakini ashukuriwe Bwana kwa sababu alikuja ili tuwe na uzima, tuwe nao tele tele. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Lakini siku moja hiyo kijana alipokuwa amekaa akajiita mkutano. Alipojiita mkutano akajiuliza, je, kuna mahali nilitoka na kule nilitoka ni kwa baba, na baba ako na watumishi wengi, na kwa sababu ako na watumishi wengi, wale watumishi venye huwa ninawaona, baba huwa anawaweka vizuri, huwa anawalisha vizuri, huwa anawalipa vizuri, huwa anawapa freedom vizuri. Je, ni nini nimekosa? Si afadhali nirudi kwa baba? Si afadhali nirudi kwa baba nimwambie tu baba, nilikosa. Si afadhali nirudi kwa baba? Na alipojiita mkutano, maandiko nasema sasa hapo ndipo maisha yake iliweza kubadilika. Haleluya! Na akachukua hatua ya imani, akasema ninarudi kwa baba, ninarudi kwa baba, ninarudi kwa baba, ninarudi kwa baba, ninarudi kwa baba. Kwa baba mikono yake iko wazi, maana kwa baba mikono yake iko wazi. Mikono ya baba iko wazi kunipokea, mikono ya baba iko wazi kunipokea. Ninarudi kwa baba. Oh, sitakula tena na nguruwe. Oh, sitaenda maisha ya usherati tena, sitalewa tena, oh, sitakunywa madawa ya kulevya tena. Ninarudi kwa baba, ninarudi kwa baba. Haleluya, ninarudi kwa baba. Baba yake mikono yake ilikuwa tayari kumpokea.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Na alipochukua hatua ya imani, baba yake akamuona kwa mbali. Haleluya. Baba yake alimuona kwa mbali. Alipomuona alikimbia mbio, na alipomuona akamkumbatia.
Oh yes.
Haleluya. Siku ya leo Bwana ako tayari kukumbatia. Baba ako tayari kukukumbatia. Usisite, baba ako tayari kukukumbatia. Amen. Baba ako tayari kukupokea. Haijalishi umepitia wapi, haijalishi umelewa miaka ngapi, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, lakini baba, lakini baba, lakini baba ako tayari kukupokea, ako tayari kukumbatia. Oh, usikae uko na dhambi kikutesa, usikae uko na dhambi kikufinyilia, maana siku ya leo niko na habari njema.
Oh yes.
Baba nyumbani anakungojea, Baba nyumbani anakungojea. Haleluya.
Amen.
Hey, angekaa huko angekufa, maana ilikuwa imebaki tu stage moja, shetani ammalize.
Wow.
Kukaa na njaa, kukaa na njaa, anaangalia nguruwe wakikula, nguruwe wanakula makombo, lakini yeye hana mtu wa kumpea kitu, hakuna mtu anampatia kitu, anakaa na njaa. Lakini kumbe hakujua ya kwamba nyumbani baba ako tayari kumpokea.
Akamkaribisha.
Oh, yes.
Baba akamkaribisha.
Amen.
Na alipomkaribisha akaambia watumwa, leteni vazi mkamvike.
Amen.
Haleluya. Vazi, maana ya vazi inamaanisha ya kwamba aondolewe matendo machafu na akaweza kuvikwa utu upya, akaweza kubadilishwa utu ya ufalme, akaweza kubadilishwa utu upya, akaweza kutolewa matendo maovu, akavalishwa matendo mema.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen. Amen.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Hallelujah.
Haijalishi umeteseka miaka ngapi, haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, Bwana ako tayari kukupatia vazi jipya
Yes.
Oh yes.
siku ya leo.
Yes.
Amen.
Amen.
Baba akasema tena, leteni pete.
Uh-huh.
Pete inamaanisha kwamba upendo wa Mungu usio na mwisho, upendo wa Mungu usio na mwisho, upendo wa Baba usio na mwisho.
Amen. Amen.
Haleluya.
Yes.
Unajua wakati vijana wanafanya harusi wanapeananga pete, si ndio? Wanavaishana. Hata kuna wengine hapa hivi karibuni watavaishana. Na hiyo pete kwa kile nataka nikuambie, inakuanga unapomvaisha yule dada, ndugu, ukimvaisha dada unamwambia mali zangu nitakazokuwa nazo zitakuwa zako. Kama una habari, unapovaisha dada pete unamwambia mali nitakayokuwa naye. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Baba nakungojea kuvisha pete, pete ambayo ni upendo wa Mungu usiyekuwa na mwisho, tena ukaweze kurithi ufalme wa mbinguni.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Haleluya.
Amen.
Akasema leteni viatu. Ishara ya viatu ni kusema ya kwamba alikuwa mfungwa, sasa hatakuwa mfungwa tena.
Amen.
Unajua saa hii ukishikwa upelekwe police station, kitu ya kwanza utaambiwa toe viatu na mshipi. Lakini baba akamwambia leta viatu avaishwe. Unapokuwa huna viatu wewe ni mfungwa. Na alipopewa viatu hakuwa mfungwa tena. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku ya leo nimekuletea habari njema, habari ya wokovu. Bado Baba anakupenda. Bado kuna nafasi ya kurithi tena. Bado kuna nafasi ya kurithi tena. Bado kuna nafasi ya kurithi tena. Usikate tamaa. Nafasi ya kurithi tena. Jina la Bwana lipewe sifa. Usikate tamaa mpendwa, usichoke mpendwa, kuna nafasi yako ya kurithi tena.
Oh yeah.
Baba nyumbani anakungojea.
Amen.
Kama kuna kitu Mungu alitaka ni uhusiano wake na mwanadamu usipotee. Hiyo ndio jambo Mungu anapenda. Haleluya. Wakati Yesu alipokuwa anasulubishwa, kuliitwa kikao mbinguni, malaika wakakaa pale, wazee 24 wakakaa mahali pale. Bwana asifiwe.
Amen.
Makerubi na maserafi wakakaa pale, wakasema, ni nani atashuka duniani?
Yes.
Yesu Kristo alikuwa ni Mungu 100%, akajinyenyekesha ile utukufu wake, akasema, Baba nitashuka,
Yes.
Amen.
Baba nitashuka, ili kwamba nikaweze kukupatanisha na wanadamu.
Oh yes. Amen.
Baada ya anguko la kwanza katika bustani la Edeni, ili kwamba Bwana akaweze kujipatia uhusiano mwema na wanadamu.
Yes.
Na Yesu Kristo alipokuwa amesulubishwa, maandiko inasema ya kwamba akalia msalabani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniwacha?
Oh yeah.
Mungu alipoona dhambi iliyokuwa kwa Yesu na akaangalia mwanadamu, alifurahi kuona mwanadamu na akageuza uso wake asimuone mwana wake, lakini akaangalia wanadamu wanaporejea kuwa na uhusiano na yeye.
Amen.
Siku ya leo mpendwa, kuna nafasi ya wewe kurithi katika jina la Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen. Tupigie Yesu makofi mazuri. Biblia inasema ya kwamba Yesu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea.
Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Huyu mtoto alipokea urithi. Tuna watu wengi tumepewa urithi wa uhai, Tumepewa urithi wa afya, tumepewa urithi wa uzima, lakini tumeenda mbali na Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Tumetumia uhai wetu kwa njia isiyofaa, tumetumia uzima wetu kwa njia isiyofaa, na wakati mwingine adui ametugandamiza.
Yes. Yes. Yes.
Lakini jioni ya leo tumeambiwa kuna nafasi ya kurudi kwa Mungu, na ukimrudia yeye atakupokea.
Amen. Yes.
Praise the name of the living God.
Amen.
Ninaamini kuna watu wanafikiwa na sauti hii wakiwa kwenye manyumba yao, wakiwa wanapita barabarani.
Yes. Yes. Yes.
Tumekuja tuwaambie Yesu anahitaji maisha yako.
Yes. Amen.
Yesu anakuhitaji.
Amen.
Ukimpea maisha yako atakurejeshea kila kitu ambacho kimetwaliwa na adui.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwana mpotevu vitu vyake vilitwaliwa na akawa masikini, lakini aliporudi kwa Baba alirejeshewa.
Amen. Yes. Amen.
Ukirudi kwa Mungu atakupea amani.
Yes. Amen.
Ukirudi kwa Mungu atakupea matumaini.
Yes. Amen.
Ukirudi kwa Mungu atakupea afya.
Yes. Amen.
Ukirudi kwa Mungu atabariki maisha yako.
Amen.
Mungu si kama wanadamu. Wanadamu wanaweza fika mwisho na wewe, lakini Mungu wetu ni wa rehema.
Amen.
Mungu wetu ni wa upendo.
Yes.
Tumekuja tukutangazie, ukiwa kwa nyumba yako unaweza mrudia Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Ukiwa mahali unafanya kazi unaweza mrudia Mungu.
Yes. Ndio.
Ikiwa wewe ni kijana unasoma, unaweza mrudia Mungu na atakuinua, atakubadilisha, atakutengeneza.
Yes. Ndio. Amen. Amen. Ndio.
Kijana akatengenezwa akawa mwema tena.
Hey. Amen.
Unaweza kuwa mwema tena.
Ndio.
Unaweza kuwa mwema tena.
Ndio.
Unaweza kuwa mwema tena.
Ndio.
Unaweza kuwa mwema tena.
Amen.
Unaweza kuwa soba tena.
Amen.
Unawezekana umelewa sana mpaka watu wanafikiria huwezi kuwa soba.
Yes. Yes.
Tumekuja tukutangazie, unaweza kuwa soba.
Yes. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Praise the name of the living God.
Amen.
Mwana mpotevu, sijui kama unajua ya kwamba umepotea.
Mm. Mm. Mm.
Ikiwa hauna Yesu maishani mwako, wewe umepotea.
Mm. Kabisa.
Geukia jirani muulize, sijui unajua kama hauna Yesu umepotea. Hata kama unasoma, ukikosa Yesu umepotea.
Amen. Amen.
Hata kama una pesa, ukikosa Yesu umepotea.
Eh. Kupotea.
Hata kama una nini, ukikosa Yesu umepotea.
Eh. Potea.
Na Yesu amekuja jioni ya leo ili umfungulie maisha yako.
Yes. Amen.
Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo 3 mstari wa 19, nimesimama mlangoni ninabisha, atakayefungua mlango nitaingia, nitaketi na yeye, nitakula na yeye.
Yes. Yes. Nabisha. Yes. Ndani. Amen. Amen.
Pengo ukifungulia Yesu anaingia.
Hey.
Amen.
Aingie.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amen.
Watu wa Premium, tunahitaji Yesu.
Mm. Amen.
Yawezekana uko pale na unasema, Pastor, nimejirudia na nataka kumrudia Bwana, nataka kumrudia Mungu.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Ninataka tuinamishe nyuso zetu, niombe na wale wako pale wanasikia ndani yangu, mimi nimekuwa mbali, lakini sasa nitarudi kwa Bwana, nitarudi kwa Baba, na huyu Baba yu tayari kukupokea. Inamisha uso wako. Yawezekana uko hapo kwa nyumba, uko kwa biashara. Mpendwa, siku moja hautakuwa hapa, lakini hiyo siku kama utakuwa katika uzima wa milele. Kwa hivyo una nafasi leo ya kumkaribisha Yesu. Inamisha uso wako. Ikiwa uko hapo na ungependa kumfungulia Yesu maisha yako, unaweza rudia maombi haya jioni ya leo. Sema, Bwana Yesu, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na nimeenda mbali, lakini jioni ya leo ninakurudia muumba wangu.
Baba, nakurudia Muumba wangu, samehe dhambi zangu,
Unisamehe dhambi zangu, unioshe maisha yangu, uvunje vifungo vya giza katika maisha yangu, na kuanzia leo naomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
unioshe maisha yangu, vunja vifungo vya giza katika maisha yangu, na kuanzia leo naomba uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Niongoze kwa njia za haki, niongoze kwa njia ya uzima, nisaidie kushinda dhambi na yule muovu.
Niongoze kwa njia za niongoze kwa njia za uzima, Saidie kushinda dhambi na yule mwovu.
Asante kwa kunihurumia.
Asante kwa kunihurumia, asante kwa kuniokoa.
Asante kwa kuniokoa. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Ikiwa umeomba maombi hayo, nataka ujue Yesu amekuokoa na amekusamehe dhambi zako.
Amen. Amen.
Unahitaji uje kanisani, ujumuike na watoto wengine wa ufalme, na ili uendelee vizuri katika jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amen.
Nataka niombe pamoja na kila mmoja aliye hapa. Inua mikono yako. Baba, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru kwa uaminifu wako jioni ya leo.
Yes. Ndio Bwana.
Tunaamini neno lako ni mbegu isiyoharibika, na jioni ya leo hiyo mbegu ambayo tumepanda inazaa matunda na mazao katika maeneo haya katika jina la Yesu.
Asante Bwana. Yes. Yes, Lord. Amen.
Kuna wazee wanaokoka, kuna wamama wanaokoka, kuna vijana wanaokoka, kuna jamii zinaokoka katika maeneo haya ya Premium.
Amen. Amen. Yes, Lord. Yes. Yes.
Walioonewa na shetani, Bwana unawakomboa.
Yes. Amen.
Waliofungwa na vifungo vya chuma, Bwana unavunja vunja na wanawekwa huru katika jina la Yesu.
Amen. Jesus name. Amen.
Wanaingia nyumbani mwako, wanakutumikia Mungu uliye hai.
Yes. Yes.
Vijana wa Premium wanakutumikia, wamama wa Premium wanakutumikia, wazee wa Premium wanakutumikia, watoto wa Premium tunaomba wanakutumikia wewe, Muumba wa mbingu na nchi.
Yes. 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 Yes, Lord. Ndio Bwana. Eh, Bwana. Ndio. Amen. Yes.
Baba, ninataka kuomba na wote walioleta habari njema, wazee hawa na wamama na vijana na watoto walio katika uwanja huu wa Injili, ninawaombea baraka za Injili.
Yes. Yes, Lord. Yes, King of Kings. Yes, Lord. Yes.
Biblia inasema imebarikiwa kama nini miguu ipelekayo habari njema.
Yes. Yes, Lord.
Bariki wapendwa hawa kwa kukuja kuleta habari za wokovu katika maeneo haya.
Yes. Yes. Ndio Bwana.
Endelea kuwainua, endelea kuwajalia mahitaji yao.
Yes. Yes, Bwana.
Wale ambao ni wagonjwa, ninawaombea kupona katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Amen.
Wale wanapigwa vita na shetani, ninaomba Bwana usimame na uwashindanie vita zao katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Yes, Lord.
Bariki biashara zao, bariki ndoa zao, bariki jamii zao, maisha yao Bwana ikanawiri katika jina la Yesu.
Amen. Yes. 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 Amen.
Tunaombea wote ambao wametusikia tunapohubiri habari njema.
Yes.
Bwana uwainue, Bwana uwabariki, Bwana uwatende mema katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Bwana. Yes, Lord.
Tunavunja ngome za giza, tunavunja kazi za shetani katika maeneo haya zikapate kushindwa katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Katika jina la Yesu.
Bariki wa biashara za watu wako kwenye maeneo haya, bariki jamii zinazokaa maeneo haya.
Yes. Yes, Lord. Yes, Lord.
Asante maana wewe ni mwaminifu.
Amen.
Ufalme wako na utawale, mapenzi yako na yatendeke katika wanaohubiri habari njema.
Yes. Tawala Bwana.
Tunawaombea neema na kibali, uendelee kuwainua na kuwabariki.
Amen.
Asante kwa watumishi wako ambao huwa wanahubiri maeneo haya, tunawaombea baraka, tunawaombea neema.
Asante Bwana. Yes, Lord.
Endelea kuwahudumia na kuwatumia wateule wote wako walio maeneo haya, tunaomba watang'aa kama nyota ya mbinguni.
Yes. Yes.
Tunaomba nuru yao itaangaza na wengi watakutumainia.
Yes. Amen.
Asante kwa uaminifu wako, na nena baraka juu yetu tunapomaliza mkutano huu wa jioni ya leo.
Asante Yesu. Asante Bwana. Yes.
Uwepo wako na uendelee kutembea nasi, baraka zako na ziambatane nasi.
Yes, Lord. Yes, King of Kings.
Wakati mwingine tutakuja mahali hapa, wacha tuone mambo makuu na mambo ya ajabu ambaye Bwana umetenda.
Yes. Yes, Lord.
Utukufu na adhama zikurudie kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen.
Yes. Amen.
Shangilia Bwana vizuri.
Hallelujah.
Amen. Watu wa Premium, Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Sisi ni kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, tuko pale mwisho kwa barabara hii. Unapohitaji mahali pa kuabudu, tunakualika hapo uje tumtumikie Bwana pamoja. Na ikiwa uko Matisi, tuko pia pale Ruro, utukute pale na utabarikiwa. Ikiwa uko kule chini kwa Orone, tuko na kanisa pale ambayo inaitwa Gosheni Full Gospel Churches of Kenya. Ukifika pale utabarikiwa. Mungu awatende mema na Mungu akutane na mahitaji yenu.
Amen. Amen. Amen.